Mimi nimefika hapa leo, natoka mkoa wa Njombe, naitwa Rose Mayemba, ni mwenyekiti wa chama, sio mwenyekiti wa mabaraza, sio mwenyekiti wa wanawake, ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo sauti hii ikimfikia mwanamke mwingine popote alipo katika mkutano huu ama mbali kidogo, ambaye atakuwa ananisikia, ina tafsiri ya kwamba wanawake wanaweza pia wakipewa nafasi katika maeneo yetu ya kuongoza. Kwa hiyo wanawake tusiwe na uoga tukadhani kwamba nafasi za kiutawala, nafasi za kimaamuzi zinawafaa wanaume peke yao. Hapana, hatuendi kufikiri kwa kutumia misuli, hatuendi kufanya shughuli za kijamii kwa kutumia misuli, wala hatuendi kupasua mbao, wala hatuendi kujenga barabara. Tunakwenda kutumia akili ili jamii iende, sio? Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi bila kujali jinsi yake, isipokuwa tu awe na akili timamu. Nimezungumza hivyo kwa sababu ninajua tuna uchaguzi mbele yetu wa serikali za mitaa, serikali za vijiji pamoja na vitongoji. Nitumie nafasi hii kualika wanawake tujitokeze kwa wingi pia. Wanawake ambao wanaona wanaweza kuwa viongozi wajitokeze kwa wingi kugombea kwenye vitongoji, kugombea kwenye vijiji, ili tuweze kupata uwakilishi wa kutosha wa wanawake katika ngazi za maamuzi, ili wanawake wanapokuwa wanalia kuhusu dawa hospitali, kwenye nafasi za maamuzi kuwe na wanawake wenzao ambao kimsingi wakiambiwa hospitali dawa hakuna, watoto wanakwenda kujifungulia sakafuni. Mkiwa na wanawake pia wa kutosha kwenye nafasi za maamuzi, mtakuwa mmeweka sauti za kuwasemea mahali ambapo mtakuwa hampo. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, mjitokeze kwa wingi ili muweze kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Lakini pia nimeambiwa kwamba hapa Lubanda, sio kwamba hapa Lubanda ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ninafurahi kuzungumza na wana CCM. Amezungumza mzee wangu Sadat hapa, linapotokea tatizo la barabara, mvua inanyesha, hakuna pa kupita, yaani pale ndo ambapo panawaleta Chadema na CCM pamoja. Yaani hakuna vikao vya CCM vinakaliwa huko juu vinaleta helikopta ili CCM watoke hapa na helikopta afu Chadema wabaki watumie barabara mbovu. Yaani barabara mbovu wanatumia Chadema, wanatumia CCM. Ndio maana ninafurahi kuzungumza na wana CCM waliyeko hapa. Nimeona watoto wetu wa shule wanatoka pale. Mimi ninajua wana CCM wenye hali ngumu za maisha na wana Chadema wote watoto wao wako pale. Wala hakuna namna ambayo wana CCM kwa sababu ya CCM wao watoto wao wanapelekwa kwenye shule nzuri zinazotoa elimu bora za mamilioni kama wanazopeleka wabunge wao. Mimi najua hakuna mtoto wa mbunge anasoma pale. Pale wanasoma wana CCM makapuku, wanasoma machadema makapuku pale. Hata mwalimu anayefundisha kwenye ile shule ikitokea amelima vizuri, amepata mahindi, kapata fedha ya kutosha, anatoa mtoto wake pale naye anapeleka kwenye shule nzuri, maana ile ni ya makapuku wa CCM na Chadema. Tunapojadili juu ya watoto wetu, hatujadili juu ya habari za CCM, hatujadili juu ya habari za Chadema, tunajadili juu ya masuala yanayotuhusu. Tunapozungumza uchaguzi, hatuzungumzi masuala ya CCM, hatuzungumzi masuala ya Chadema, tunazungumza masuala.
CCM wanatutumia kama mitaji ya kuwavusha, kuwapeleka wanakotaka. Na ili tuendelee kuwa mitaji ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana wanatupa elimu kama ya shule ile pale. Wanatupa elimu ya kufuta matongotongo tu, lakini bado ni vipofu, hatuoni. Hawatupi elimu ya kumvusha mtoto wetu pale, ili akimaliza shule darasa la 7, ili akimaliza form 4, ili akimaliza form 6, ili akimaliza chuo kikuu aweze kupambana na changamoto za kidunia. Haitufundishi hiyo elimu. Wanatufuta matongotongo, ukijua kusoma na kuandika inatosha, ili uendelee kuwa mtaji wa Chama cha Mapinduzi. Na wanajua kwamba kama wataboresha mifumo ya elimu, wakiboresha mifumo ya elimu ili watoto wetu wasome elimu wanayopewa watoto wao, wabunge, mawaziri na matajiri wa nchi hii, watoto wetu wakisoma shule bora za aina ile, CCM haiwezi kubaki madarakani. Kwa hiyo ili waendelee kubaki madarakani, lazima watupe elimu ya namna ile ya kutufuta matongotongo tu, basi biashara imeisha. Mtoto wako akijua kusoma na kuandika, biashara imeisha. Akikariri what is physics, what is chemistry, biashara imeisha. Physics inamsaidiaje kwenye maisha? Hizo ni habari zingine, wanasoma watu wengine huko, sio mtoto wako. Wanawapa elimu mbovu ili viongozi wa kiserikali, viongozi wa vyama vya siasa kutoka CCM, kutoka Chadema wabaki wachache, wenye uelewa wa mambo wawe wachache, ili mambo yasije kubumburuka huku chini, CCM ikaondolewa madarakani. Maana mambo yakibumburuka, CCM inatoka madarakani. Sasa ni maamuzi yenu kuendelea kuendekeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu mnakipenda, au kufanya mabadiliko ili kuokoa kizazi chenu na cha watoto wenu. Hiyo ni juu yenu. Vyama vya siasa vinapaswa kuwa madaraja ya kutuvusha, havipaswi kuwa makaburi ya kutuzika. Vyama vya siasa, ukiona chama cha siasa kimeshindwa kukuvusha, unapaswa kuachana nacho, kuangalia kingine. Mwalimu Nyerere alisema CCM si baba yangu, CCM si mama yangu, akiwa anamaanisha kwamba CCM isipotekeleza mahitaji ya wananchi, isipotimiza matakwa ya wananchi, anaachana nayo, kwa sababu hakuna umuhimu wa kubaki mahali ambapo hapawatendei haki eti kwa sababu ulizaliwa CCM. Mimi najua kila mtu amezaliwa Tanzania hapa, labda pengine tunaweza tukawa na wageni, lakini hakuna mtu aliyezaliwa CCM. Kuna watu wanapenda kusema mimi nimezaliwa nimeikuta CCM, so what? Ni kweli umeikuta, kwa hiyo haikuletei barabara nzuri, unasema ni kweli umeikuta, alafu huna shida, unaona ni sawa kwa sababu uliikuta CCM. Hakuna dawa hospitali, unaona mimi niliikuta CCM, huoni shida, unaona ni sawa tu, maana mimi niliikuta CCM. Kwa hiyo kuikuta CCM kimekuwa ni kifungo chako cha maisha. Uliikuta CCM, unaona ni kama umepigwa minyororo, huwezi kuamua lolote kwa sababu eti uliikuta CCM. CCM hawezi kuwa baba yako, hawezi kuwa mama yako. Kama CCM ikishindwa kubadili mifumo ya elimu inayowapa watoto wetu pale, huwezi ukaifia eti kwa sababu uliikuta. Lazima tufanye mabadiliko, sio kwa sababu tunaichukia CCM. Lazima tufanye mabadiliko kwa sababu hawa watoto wajukuu watakaokuja pamoja na vizazi vingine vinawahitaji ninyi zaidi kuliko hata ninyi mnavyohitaji hiyo CCM.
Huku kwenu tumekuja, mimi nimekuta kuna migomba mingi sana iko barabarani. Nataka niwape umuhimu wa elimu na niwaambie tofauti ya elimu wanayopewa watoto wenu na elimu wanazopewa watoto wengine kwenye nchi ambazo zinajitahidi kujikwamua, kujitoa pale zilipo na kwenda mahali pengine. Watoto wetu pale mpaka leo bado wanafundishwa kuchora panzi. Yaani mtoto wa darasa la kwanza, mtoto wa chekechea akirudi nyumbani kwenye daftari lake amechora panzi. Yaani ndio elimu ambayo anapewa watoto wenu, ajifunze kuchora panzi. Ukiuliza kwa nini anajifunza kuchora panzi, ukiulizwa kuchora panzi mtoto wako akijua kunamsaidia nini, hawakuambii. Wewe mtoto wako ajifunze kuchora panzi, anarudi nyumbani. Mpaka leo elimu wanayopewa watoto wenu pale inawaambia eti Watanzania inawaambia binadamu wa kwanza alikuwaga nyani. Mpaka leo watoto wenu wanafundishwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Ukiuliza sasa ni lini alibadilika na sasa imekuwaje, hizo habari hawataki kuzisikia. Ninyi endeleeni kufundisha watoto wenu pale, mtoto binadamu wa kwanza alikuwaga nyani, inatosha. Wakati wenzenu mataifa yaliyoendelea yanakuja kwenye nchi yenu, wanachukua mali zenu, wanachukua dhahabu zenu, madini yote, wanachimba mafuta, wanachimba gesi, wanaondoka na chuma, wanaondoka na almasi. Wameacha watoto wenu pale wanafundishwa kuchora panzi, wameacha watoto wenu pale wanadanganywa, wanaambiwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Ninyi mnakwenda kanisani, mnafahamu hata kile wanachokifundisha kinapingana hata na maandiko ya Mungu. Mungu aliumba kila kitu duniani, wakiwemo wanyama, wakiwemo sokwe, wakiwemo viumbe wengine wote, ikiwemo miti na kila kitu. Alipoona dunia sasa imependeza, akamuumba binadamu kwa mfano wake. Maneno ya Mungu yanawaambia wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini kuna elimu anapewa mtoto pale, anaambiwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani, akawa anabadilika taratibu taratibu. Ninyi huku kwenu, nimesikia Malawi hapa tu wanakuja wananunua ndizi, wanaenda nazo kwao, wanaenda wanazibadilisha, wanatengenezea biskuti na kila kitu. Lakini elimu anayopewa mtoto wenu pale wala haimsaidii kuibadilisha hii ndizi kuwa biskuti. Ila mtu wa Malawi sio mzungu, ni Mwafrika kama wewe. Ninyi mnaweza kudhani kwamba nchi zilizoendelea kuna majeshi ya malaika yalishuka yakabadilisha yale maeneo. Mnapenda Marekani, mnapenda Uingereza, mnapenda na mataifa mengine ya nje. Mnadhani labda kule kuna miujiza ilitendeka, kuna malaika walishuka wakatengeneza ikawa vile ilivyo. Kumbe wenzenu waliwekeza kwenye elimu, waliwekeza kwenye maarifa, waliwekeza kwenye ujuzi, waliwekeza kwenye kufikiri sawa sawa, waliwekeza kwenye kupambanua mambo. Mnasikia kuna habari ya COVID-19. Maana ya kusoma elimu ya utambuzi, ya kupanua kichwa ukafikiri sawa sawa. Wenzenu walivyosikia COVID wakaingia viwandani wakaanza kutafuta dawa ya COVID. Tunatibuje hapa? Tunafanya nini hapa? Waafrika tulikuwa tumekaa huku tunasubiri, tunakufa, tunasubiri wenzetu kule ambao Mungu aliwapa akili watafute dawa, watuletee chanjo ili tusije tukafa na COVID. Hizi chanjo zinazoletwa, chanjo zote hizi zinazoletwa katika nchi yenu na nchi zote za Afrika, wala hamjui zimetengenezwaje. Watoto wenu wanapokea chanjo tu. Ikifika tarehe mnampeleka mtoto akapokee chanjo. Kama ni sumu Mungu atasaidia. Lakini hamjui hata imefanywaje.
Ni kwa sababu watoto wenu hawajaandaliwa kuwa kizazi ambacho kinaweza kuchanganya madawa ikapatikana chanjo. Wamekaa pale wanajifunza habari za binadamu alikuwa nyani basi. Yaani mzungu akiamua kutuua leo anatumaliza wote. Akisema kuna kinga imeletwa wala hakuna atakayezeeka, kuna chanjo zimeletwa, hakuna atakayezeeka, wote wasiopenda kuzeeka wataenda kuchoma chanjo. Wenzetu duniani wametugeuza sisi ni mitaji. Yaani sisi wanapoitazama ramani ya dunia wanaona wanavutiwa kuja Tanzania, ila sisi kwenye nchi yetu hatutengenezi vijana ambao wataziona fursa kwenye mataifa mengine. Hapana, hatuna huo uwezo. Na huo ni mkakati wa makusudi wa Chama cha Mapinduzi ili waendelee kubaki madarakani. Maana wakiwafungua ubongo hamtatamani kuona CCM mbele yenu. Mtafanya mabadiliko. Ili msifanye mabadiliko, lazima elimu ile iendelee kutolewa. Watoto wachorage panzi, waambiwage mlikuwa nyani basi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja kati ya chaguzi kubwa na chaguzi za muhimu ni uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, maana huko ndiko inakopaswa kuibuliwa mijadala ya maendeleo kwenye maeneo yenu. Mkisikia kuna bunge limekaa Dodoma, bunge la kwanza lilipaswa kukaa hapa la wananchi. Kitongoji kinakaa, kinajadiliana, kinakubaliana. Sisi kama kitongoji, sisi kama kijiji, tuna changamoto moja, tuna changamoto ya pili, tuna changamoto ya tatu. Mnakubaliana kwenye mikutano yenu ya vijiji, mnakubaliana kwenye mikutano yenu ya vitongoji. Atakaye kwenda kuwasilisha mawazo yenu kwenye vikao vya maendeleo ya kata ni mwenyekiti wa kijiji na kitongoji ambaye mmemchagua hapo. Kwa hiyo msipochagua sawa sawa, hakuna mawazo yenu yatatoka hapa yatakwenda kule. Mtabakia kila siku wanawaletea michango ambayo haijulikani hata imetoka wapi, nani alikaa mezani akafanya mahesabu. Kwa sababu kama mnataka kujenga shule lazima mjue kwanza ninyi mko wangapi. Maana mwenyekiti wa kijiji anapaswa kuwa na orodha ya wanakijiji wote. Kama fedha imeletwa na serikali, imeletwa milioni 100, mnaona shule inatakiwa ijengwe kwa milioni 200, milioni 100 mnatakiwa kutoa ninyi wananchi. Lazima mjihesabu, mjue tuko wangapi. Tunachanga au tunakwenda kusukuma wenyewe matofali? Tunachanga au tunakwenda kusomba wenyewe mawe? Tunachanga ama tunakwenda kufanyaje? Ninyi ndo mnaopaswa kujiamulia mambo yenu. Lakini maeneo mengi uzoefu unaonyesha ile michango mkiambiwa 70,000 hata hamkushiriki kujadili juu ya 70,000 mnaopaswa kuchanga. Mnaambiwa tu tumekubaliana mchango 70,000, biashara imeisha. Na ni kwa sababu viongozi wengi mliowaweka ama mlichagua vibaya ama waliiba kura. Maana kuna mambo mawili, ukichagua vibaya utapata matokeo mabaya, lakini kama waliiba kura, na CCM hata mwaka huu wana mpango wa kuiba kura, msije mkadhania kuna uchaguzi mwepesi, wataiba. Na wezi wengine utakuta wako hapa hapa wanatusikiliza. Wataiba kura ili waweke viongozi ambao hawatakuwa sauti zenu, wataungana na serikali kuwaumiza wananchi. Mtaletewa watendaji wa vijiji. Mtendaji wa kijiji ameletwa kwa niaba ya serikali hapa. Mwenyekiti wa kijiji anapaswa Kusimamia maslahi ya wananchi. Ila mkichagua vibaya, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji linakuwa lao moja, ni kutuma migambo, kuvunja milango, kufanya kila kitu. Maana hata mliyemchagua naye anafanya kazi ya serikali, hafanyi kazi ya wananchi. Kama mtaamua kuchagua vibaya ni juu yenu, lakini sisi tumekuja kuambia kama mtafanya mabadiliko, mtaamua kuchagua viongozi sahihi wanaoweza kuwa sauti yenu, wanaoweza kusema kwa niaba yenu, bado mnapaswa kujiandaa, kwa sababu CCM wamepanga kuiba uchaguzi wa mwaka huu kama walivyoiba 2019. Maana 2019 walipoka mchakato wote wa uchaguzi. Mimi niligombea, mimi ninatoka Njombe, kijiji kimoja kinaitwa Magoda, kata ya Uwemba. Niligombea ujumbe kwenye serikali ya kijiji. Walikata majina yangu, walisema sijui kusoma wala kuandika. Sasa pengine safari hii hawatakuja na huo utamaduni wa kukata majina kwamba huyu hajui kusoma na kuandika. Watakuja na mpango mwingine wa kuhakikisha wanaiba kura, wanatumia polisi, wanatumia migambo, wanatumia kila aina ya nguvu ili kuharamisha uchaguzi mtakaotakiwa kufanya hapo. Sasa siku ya mwisho ni muhimu sana mkalinda kura zenu, lakini sisi tumekuja kuambia kwamba ili kura yako ilindwe ni muhimu pia ukajiandikisha. Jiandikisha kwenye daftari la mkazi, uwe mpiga kura, na ukishajiandikisha utaratibu, nimewaambia CCM wanakuja kuiba. Kwa hiyo utaratibu, mkishamaliza kujiandikisha kuna siku 7 za kulikagua lile daftari. Ninyi wote mnaoipenda Lubanda, hebu likagueni lile daftari la mkazi. CCM wanaingiza mpaka majina ya marehemu. Mimi nimefanya siasa vijijini, najua. Kwa sababu ninyi hawaoni kama mna muda. Majina yamebandikwa, unaenda unachungulia la kwako unaondoka. Kila mtu anaenda anachungulia la kwake anaondoka, hajali juu ya majina mengine. Kuna marehemu mle hamjui, kuna waliohama hamjui, kuna wasio wakazi hamjui. Wewe unaangalia la kwako, ukiliona la kwako unaondoka. Badilisha utaratibu. Ninyi wote ambao mnataka kupata kiongozi wa kuwasemea hapa, ukienda kulikagua lile daftari, usiangalie jina lako peke yake, angalia na majina mengine yote kama unayajua. Nyie vijijini mnajuana vizuri. Ukiona kuna jina hamlifahamu, mnajadiliana, mwenzangu labda unamjua, na mwingine atasema mwenzangu labda unamjua. Mkiona hamumjui, mnakwenda kuripoti jina lile halitakiwi kuwepo, liondolewe, maana wote hapa kwenye kijiji hatumjui. Sasa yeye anatoka wapi? Wataingiza majina fake kwenye daftari na watawatumia watendaji wa vijiji, watawatumia watendaji wa kata, watawatumia mpaka madiwani wenu kuhakikisha wanaingiza majina feki kwenye daftari la mkazi ili wapate pa kuibia kura. Na kuna wengine wamejikatia tamaa. Ukizungumza hivi mtu anaona ni bora tu nisiende kupiga kura. Wewe ambaye hutaenda kupiga kura, kura yako tayari imeshapigwa CCM. Kwa hiyo ni bora tu uonekane umeenda kupiga CCM kuliko ukabaki nyumbani, kwa sababu ukipiga ni bora kura yako ikahesabiwa kuliko ukakaa nyumbani, ile jina lako likabadilishwa ikawa ni kura ya CCM. Wanajipanga kuiba. Wanajua uchaguzi ukiwa huru na haki wanaweza wakaanguka maeneo mengi, na nimewaambia uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote unaokuja. Hamuwezi mkasema mnapata diwani mzuri alafu mna wenye viti wa vitongoji wabaya, mna wenye viti wa vijiji wabaya. Mkasema mtakwenda kupata mbunge wakati hamjajenga msingi. Ni lazima mjenge msingi, na msingi unajengwa kwenye uchaguzi kwenye vitongoji, msingi unajengwa kwenye Uchaguzi kwenye vijiji. Mkifanikiwa hapa, hata mtakapokwenda kupata wabunge, mtakapokwenda kupata madiwani, hata wasipokuja kuwajibika sawa sawa, huku chini mmepata watu wazuri wa kuwasemea kero zenu kila siku, wa kuwapigia kelele, wa kuzuia mambo mabaya yasifanyike kwenye maeneo yenu. Hao ni lazima watokane na kura halali za kwenu, sio kura za kuibiwa, sio kura za kubumba, sio kura za aina yoyote. Lazima mpate kiongozi ambaye ili awatumikie, hakikisheni haibiwi kura. Akiibiwa kura hata watumikia, atamtumikia aliyemwibia kura. Kwa hiyo hakikisheni anayeshinda ni yule ambaye ameshinda kwa kura halali za wananchi wa Lubanda. Baada ya hapo kila jambo litakuwa sawa sawa. Tutasubiriana uchaguzi ujao, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa mbunge na uchaguzi wa rais. Mkikosea hapa mmeua biashara yote. Mungu ibariki Lubanda, Mungu ibariki Ileje, Mungu ibariki Songwe, ibariki Tanzania na Mungu aibariki Chadema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumejipanga.